Kushoto kulia, kulia kushoto, ya.
Ehe. Wacha.
Bala.
Umeupiga mwingi kwenye jogging.
Bana mwenye alibuni hii kitu. Yaani respect kwanza kwa viongozi wote wa Yanga. Yaani Engineer Hersi. Huyo mtu ni mbunifu sana. Unajua sisi binadamu tuna magonjwa mengi ndani ya mwilini yetu. Na ndani ya mwili binadamu jinsi tunavyotembea njiani tuna magonjwa mengi ila pasipo kujitambua. Na isitoshe unajua kwenye Afrika, Afrika hatujali afya. Sijui unanielewa? Bora hata wazungu kwetu, wazungu kule unasikia anajua kama Jumamosi na Jumapili atapiga jogging ili aweke mwili sawa. Na anakula vitu vya kunyosha misuli kila kitu. Sasa huku kwetu balaa. Tunakula kwanza mbovu, sijui unanielewa? Alafu jogging yenyewe hatufanyi, sijui unanielewa? Maradhi zinakuwa mengi ndani ya mwili, njoo Afrika yetu ile. Sasa Hersi ni mtu anatembeaga sana. Yaani anapanda pipa sana zile ndege zile. Ba ba ba. Na anaangalia channel zile. Yaani ukishaona Hersi rais, bora kwanza nimuite mzuri, l'homme intelligent très fort. Rais Hersi na makamu wa rais Arafat wakishakaa wanaanza angalia vile vitu vya Olympic vile. Watu wanafanya nini kule? Wakabuni hii Yanga ni taasisi kubwa. Yanga ina wababa, Yanga ina wamama, Yanga ina wazee, Yanga ina vijana, Yanga ina nini. Sasa ili watu wapate kutambua ile magonjwa yao iko wapi ndani ya mwili, acha wafanye ubunifu. Na ile ubunifu na ndio moja kwa moja kwenda kulaza watu, kwa sababu tukipiga tu jogging, hii jogging lazima mtu alale. Yaani ndio ile magonjwa ile kwenda najitoa toa sasa hivi. Yaani ile tunaweza kusema mikosi mikosi ile. Yaani jogging kiingia mikosi wao TP Mazembe alilala.
Yaani kama jogging inatoa mikosi.
Bamako akalala. Msinizi naye amepata jogging, naye atakula. Yaani sio mimi nakwambia ule magonjwa kwa sababu hatufanye ile manani sana sana, hatuwezi tukajua. So ni bala. Fabregas niambie babake. Ewa njoo wakuone hapa. Huyu mtu unajua huyu mtu ni balaa sana.
Salimia kidogo mwanangu. Ah.
Ameonekana huku basi. Huyu mtu ni balaa sana kwa Yanga bwana.
Ah.
Baa lake ni lipi?
Yaani huyu mtu huyu ukiona Yanga popote pale, ukijua ule mtu anakuambiaga Jin Jabar, usilete, ukileta
Unafanyaje?
una block.
Na kaongoza pia leo msafara kwenye kukimbia pale.
Ndio mimi nakwambia, yani hiyo jogging yenyewe naambia, mimi nakwambia hivi baba. Unajua sisi Afrika viongozi wetu wameleta ubunifu kubwa sana. Na mimi najua kwa wale viongozi wewe uko hapa tayari uko moja ya wale watu, yani wanasikia.
Sasa.
Yani hiyo ubunifu ya Hersi na makamu wa rais ni mambo ya Olympic.
Sasa.
Sio mambo ya hapa.
Sasa.
Ile magonjwa yenye sisi wa Afrika tunajaajaa ndani ya mwili. Yani rais ametuletea dawa sasa ile ya kutoa wazee.
Wao wote wamesafisha. Lakini kuna interview moja shai kusema marais wako wawili tu nchi hii.
Unaona Mama Samia basi wengine wote wanakuwa matapeli tu.
Wa kwanza Mama Samia, wa pili Engineer Hersi. Hao ndio marais eh? Eh.
Acha bana.
Wengine wote wanakuwa matapeli ya kudanganya watu. Kumeingia hivi pesa ndani ya account na hakuna chochote.
Na watatu Mheshimiwa Karia, mzee wetu.
Umeona?
Marais watatu tu.
Basi Mama Samia, Engineer Hersi uliotuahidi.
Eh. Engineer Hersi na mzee
Sasa leo hii Mona nini? Monastir.
Monastir.
Mona Lisa.
Mona Lisa kweli
Mona Lisa.
Mona Lisa gani?
wanakufa Jumapili. Mama nangai, Mona Lisa anakufa Jumapili.
Eh, Mona Lisa. Jimmy Manzaka, mtu mkubwa.
Baba Fabregas, wakikuona wewe wanaona Mayele, wakikuona wanaona Bangala, wakiona wanaona Lomalisa FARDC.
Eh. Bala balela.
Kimuona Mwarabu?
Bala bala balela nzala.
Bana balelinzala bakoyoka bango moko.
Bele eh.
Kotia musapi na se ya nani te, okosimba moto. Hatuna mengi ya kusema baba.
Manzanga. See you next time, my brother.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Okay, tuonana bwana.
Mimi najua Jumapili pale kwenye mlango pale.
Endelea kupambana, tunatuendelea kupambana.
Yaani kwenye mlango ukimwona Baraka Mpenja.
Eh.
Hii ni Mpenja TV bwana.
Eh.
Wote hawa Mpenja TV.
Wanangu wana basi.
Yaani ukiona tu pale. Mimi najua kwa Mkapa pale, yani security anaoga pale ile milango kuingia, yani gari kuingia pale.
Eh.
Kama hawajakuona hizi ndevu baba.
Eh.
Alafu na wale Waarabu watatogopesha nini baba? Wewe mwenyewe ndevu ziko.
Eh, so wanangu mimi alafu mimi Kiarabu najua pia.
Wala Tunisia watatogopesha nini baba? Sasa Nabi iko pale, ule jamaa fitness iko pale, wewe mwenyewe uko
Mimi
Jimmy geukia huku sasa.
pale. Sasa
nitazungumza nao Kiarabu, sababu Kiarabu naongea.
hebu wapatie harbab nini nini nini.
Hebu.
Eh, انت فاهم كلم عربي قاعد ما مشكلة يعني كلم.
Watunisia mnasikia?
ايوه انت فاهم كلم عربي.
Mushkila mushkila.
ما مشكلة يعني.
Mushkila.
رجال taifa.
Ababi ya bibi. Basi wamepata hiyo.
Jimmy Manzaka.
Sawa, Jimmy Manzaka mfalme wa rumba wamepata hiyo. Sawa.
Wamepata hiyo.
Mnaonekana mna ujasiri mkubwa sana Jimmy, kwenda kumchabanga US Monastir kutoka Tunisia. Mnasema kwamba kule mliwapigia mwingi sana, lakini hapa kwa Mkapa Full house, full shangwe. Waje malizane. Afu jana tumewaona wameenda hewani sana wale washikaji wale. Kwa nini mnajiamini sana?
Unaweza kuwa hewani kumbe unakula mlenda. Unaweza panda hewani. Hivi ulishawahi kuona housing? Housing ya simu. So unaona housing ya simu?
Ina nini?
Unaweza kukutana na housing kubwa. Lakini unaangalia ndani hamna betri, hamna chochote. Ukishika tu hivi tepe tepe manganese. Sijui unaelewa hicho.
Kwamba ndio inakuwaje hapa?
Wewe unaambia wale watu warefu. Asa unaweza na mirefu yao hivi unakuwa urefu lakini ndani ukifanya tu bu mtu yuko kule.
Warefu nimewaona.
Ndio sasa na housing. Unakutana na housing ya simu ni kubwa hivi, lakini ukiigusa hivi haina hata nguvu yoyote. So Jumapili sitaki kuongea sana. Mimi nataka tu Jumapili waje. Unajua leo Jumamosi, kama Jumamosi tunaweza kusema mechi ya leo ya wenzetu ndio itakuwa ngumu. Yetu sisi sio ngumu.
Lakini wanatinga robo finali.
Nani? Nani kasema hivi?
Simba mtani wako.
Ule ana points 4. Ule ana points 4 anatafuta points 3 awe na 7. Huku huyu anabakia na 6.
Yeye ana 6.
Nani?
Yeye mtani ana 6.
Sauli ana points ngapi? 7, ana points 4. Laki akimkamua leo anakuwa na points ngapi?
Ndio 4 anaenda kucheza naye. 7 na mtani akipita yeye 9.
Sawa, sasa leo kama yeye sasa akuje kwa ajili ya kumkamua mtani. Yeye anakuja kwa ajili ya kumwekea draw. Akipata moja anajua kama mtani akienda Raja Casablanca kule hatoki. Ila huyo Vipers yule kama Vipers mimi namuitaka daraja. Daraja la ile group lao lile.
Kwa nini daraja?
Ah, si daraja kwani nani nini? Wewe upigwe ndani upigwe nje huko mtu kweli si daraja lile. Lile ni daraja lilipigwa ndani likapiga nje na tena liko linapigwa moko moko. So lile Royal linamsubiria huyo daraja afike tu kule kwao na likimbabua. Lilikuwa na pointi yake 10 liende. Unafikiria nini? Njoo hesabu ziko pale. So leo mimi simtakie mtani, naweza nikamwambia tu yani ajipange. Akikuja na ile ya kusema wewe sijui wewe mimi naenda kumfunga yule. Mdomo ililetea kiuno shida. Unajua kiuno anapataka fimbo kila siku naongee. Hii bwa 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 bla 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 ilimletea kiuno. Wakubwa wataelewa. Ilituma kiuno anakula fimbo. Sijui unaelewa?
Sawa Jimmy, tuzungumzie kuhusiana na kikosi chenu kwa namna ambavyo unakiona kwamba mmekuwa mkijiamini kwamba mna kikosi kipana sana. Ni kwa namna gani ambavyo unatamani kuona kikosi chako kikiingia pale uwanjani kikiwa kiko ngangari, lakini pia cha namna gani?
Yaani kikosi changu mimi naweza kupanga kikosi hata kisi nilivyo hapa.
Hebu nipangie hicho kikosi.
Mimi naanza na Diarra. Sawa, Didi Diarra. Namchukua huku hivi. Namweka Mwamnyeto. Sawa? Kama kawaida namba 5 hiyo. Libero ndio tunawaita back libero. Captain Mwamnyeto. Naweka namba 4 kama kawaida yake Samaki.
Nani huyo?
Samaki Poisson Dickson. Jo, so unaona kwenye profile yake anaweka masamaki. Huyo mtoto anaona kama anapenda samaki huyo. Huyo mtoto anapenda kula samaki sana.
The Shark.
Yaani anaweka samaki sana kwenye profile yake. Huyo Dickson Job. Huyo namba ngapi? Namba 4 huyo. Naangalia kule namba 3. Namweka FARDC Lomalisa. Mpira laini laini. Sijui unaelewa. Naweka namba 2 huku. Juma Shabani Solda ya Bemba. Naweka kona huko namba 7. Mtoto wa yani pacha wa Yesu. Wa jina wa Yesu. Moloko. Nikishuka namba 7 nafika hapa namba 6 kazi chafu. Yannick Bangala. 8 pale. Aucho. 11 kule. Ha? Kuna mchezaji tuko naye VIP sasa hivi.
VIP nani huyo?
Ana meno ya silver. Silver inachangana na dhahabu. Muite nani?
Sijui huyo.
Wewe jiulize mchezaji gani wa Yanga mwenye ana meno ya silver inachangana na dhahabu.
Musonda huyo?
Sitaki si hatutajake majina. Ukitaja tu nikikwambia mchezaji wa Yanga anayefanana Marcelo wa Real Madrid, utanitajia nani? Nijibu tu wewe mwenyewe.
Maonevu hayo.
Nijibu tu.
Hapana.
Anaijaa vitu kama Ramos. Ramos ule beki wa PSG. Nani? Nani?
Mzee wa hivi ndo mtoto wenu.
Hapana, kuna mtu anajaa mavitu nani?
Mimi simjui.
Lomalisa. Nani mweko na tatu kama Lomalisa kwa Tanzania nzima? Yaani hakuna, utapiga tatu kwa mwili wa kupiga tatu.
Kwamba mna wenye matatu.
Unaangalia pia mwili wa kupiga tatu. Wewe mweusi sana utapiga tatu gani?
Nani huyo mweusi?
Kuna timu wanajaa weusi tu mtupu, hakuna hata mtu mweupe. Ila wajue habari ya mjini.
Wazee wa kazi kazi.
Nasema habari ya mjini baba ni kuangaa. Kama wangae ni kama vile umeme umekata. Yaani kama wangae ni kama vile umeme umekata. Hata tusema mkorogo, akisema mkorogo lazima akujipenda. Ndio maana wakina Neymar, wakina Messi, Bote nini, kina Ronaldinho wanaweka mavitu, wakina Ronaldo, unaelewa? Sasa wewe unabakia kama kikitu fulani tu hivi wapi? Hata kwa Mungu hauende. Kuna wako unataka watu wakupendeza. Unafuga ndevu unakuwa kama nini? Unajiacha tu eti kazi kazi. Kazi kazi naye ikasema. Inatakiwa hata kama uko mchezaji wa mpira, mademu pia wakikuona wanakuvutia, unaleta mashabiki ko. Ama vipi? Ndio maana unaona Yanga sasa hivi mademu wanajaa. Wachezaji hawa watongozi lakini wanakuja tu.
Kwa kikosi kimeisha kwani hapa? Tumemaliza? Hatujamaliza.
Hatujamaliza. Nilikuwa kwenye namba Msonda 11. Naingia 10 pale. Namweka nani?
Funguo. Aziz Ki.
Ukimwona anafunga booster hii nani? Akikunja hivi hivi. Ukiona kuna jamaa mmoja akikunja hivi.
Kikunjwa hivi. Sasa wewe mwenzangu, wewe sasa Jimmy mazoezi unafanyaga wapi?
Paja yangu mimi kwake ni 3. Mimi si mwanamuziki, paja ya nini?
Fanya mazoezi.
Mimi sina mazoezi yangu mimi ni pumzi ya kuimba na nini. Hii vitu vyangu ni wale watu wa kupiga mashuti kwenye nyavu.
Wake Aziz Ki.
Aziz Ki ukiona akikunja hivyo, tobo hiyo ukisikia ndio pale kwenye nani anasemaka nani Baraka Mpenja sauti ya radi. Ukimwona pale mtego hiyo. Hiyo mtego hiyo, mtego hiyo, chobo hiyo. Ukiona tu akikunja hivyo inakuwa balaa. So namba 10 huyo, Mayele 9. Nani mwingine? Hakuna mtu atatoka hapa.
Umemaliza kazi.
Afu Nabi mwenyewe Mtunisia wasijisaulishe.
Alasiri mapema sana.
Nabi unajua Nabi Mtunisia? Na yule jamaa fitness ni Mtunisia. Sasa sisi kule ni kama ndugu. Sasa wale akikuja hapa watakutana na Nabi niko kwake sasa. Yaani watapasuka 3-0.
3-0.
Kiukweli nakwambia.
Sawa, weka akiba maneno.
Nakwambia mimi niliongea, angalia mimi ndio mtu wa kwanza kwenye nani app ya Yanga niliongea watafunga Bamako 2. Nikaenda mpaka kule kwa Azam nikaongea watafungwa 2. Na tena leo mimi nasema 3-0 wanakula.
Sawa, tubakie hapo. Unasema kwamba Jimmy Manzaka mfalme wa rumba, shabiki na wanachama wa Yanga Sports Club, baada ya kukimbia sana jogging, anakwambia kajiweka fiti, lakini sasa hapo kwenye msuli wa paja anakwambia mwachie Aziz Ki, paja lake Aziz Ki ninge kama mara tatu hivi kwenye paja la Aziz Ki.
Bala. Aziz Ki. Yangu mimi itakuwa mara 3 kwa Aziz Ki. Na wengine kama wale wengine wachezaji nao vile vile nao kwa Aziz Ki paja yao kama mara 4 hivi.
Kwa hiyo
Timu fulani hivi.
sawa, ni jogging ya full house full shangwe, wanakwambia waje tumalizane. Umeona asiri katika mchezo wa kombe la shirikisho Afrika ambao utachezwa siku ya kesho Jumapili katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 za usiku. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Simba wa Bahari Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na yenye uhakika zaidi. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote huko tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyo.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.